Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mwingine, siku nyingine, Mungu wa mwanzilishi ametukusanya mbele zake kumwomba, kumwabudu, kumshukuru kwa mengi ametutendea, ulinzi aliotupa tokea jana hadi tumefika majira na wakati wa saa hii. Ni neema yake Mungu wa mwanzilishi. Kwa hakika peke yetu hatungeliweza, ila ni nguvu zake Mungu wa mwanzilishi. Karibu tumtukuze Mungu huyu, tumrudishie shukurani kwa yale yote ametutendea, kwa mengi ametufanyia. Kwa kweli yeye anaweza, hakuna mwingine anayeweza, mwanadamu yoyote hawezi, ila ni yeye Mungu wa mwanzilishi anayeweza. Karibu tumrudishie shukurani. Unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza, unaweza, unaweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza, yeye anaweza.
Yawe unaweza.
Unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
Yawe unaweza.
unaweza,
Baba unaweza.
unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
Yesu unaweza.
unaweza,
Baba unaweza.
unaweza yale mwanadamu Watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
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 Unaweza Baba, unatosha Yahweh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wewe waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Unaweza Yahweh, unaweza Baba, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wewe waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Uinuliwe Baba, uabudiwe Yesu, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wewe waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Uabudiwe Baba, uinuliwe Baba, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wewe waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Uinuliwe Baba, uabudiwe Yesu, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wewe waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wainua leo.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe unatosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wabariki leo.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wainua.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wabariki leo.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wapi shangwe na vigelegele? Kwa kweli yeye anaweza. Peke yetu hatungeliweza, ila ni neema yake Mungu wa mwanzilishi.
Okay.
Pigia Yesu makofi, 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 makofi. Wapi vigelegele? Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wainua.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wabariki leo.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe unatosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe wabariki wewe.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe watakasa.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe wainua.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wapi vigelegele?
Ndio hiyo.
Amen.
Amen.
Ndio muwe macho, muwe macho.
That's why you should be very vigilant. That you should be very vigilant.
Tumeombewa baraka nyingi nyingi na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzee, na shetani akaona hawa
We have been praying for many blessings from the servant of God. And if the devil sees these people
wanaenda kutukuka ulimwengu,
are going to be glorified in the whole world.
wanaenda kuheshimika.
They are going to be honored.
Amen.
Amen.
Hii vilio vilio hivi, oh mimi sina nyumba, oh mimi sina hiki, vinaenda kuishi sasa.
All this crying around, oh, I don't have a house, oh, I don't have that, is coming to an end. So, hallelujah.
Haleluya. Hata tukaona ishara kabisa, hata wa kwanza ni mimi.
Until we saw the signs, beginning with me.
Leo na mahali nisingelala
Today I'm sleeping at a place I wouldn't sleep because of loving the instructions, because of being teachable, because of trying.
kwa kupenda maonyo, kwa kufundishika, kwa kujaribu tu. Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu kwa maombi ya mama mwanzilishi na mtumishi wake,
The masters of God, by the prayers of the founder mother and the servant of God,
Mungu akanijalia kuvumilia tu.
God enabled me to persevere.
Niko kwa matope, mzizimo huko, lakini nasema Mungu, kama wewe umetaka
I was in a mud house, all the coldness. But I say, if God, you are willing for this, that I stay this,
nikae hivi, tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
then glorify your name. Do not glorify me.
Kuvumilia huko na kungoja huko hakukuja bure, maana nilisikiliza mahali.
So that perseverance and that waiting did not come in vain, because I was listening to a certain place.
Ukienda kwa mama mwanzilishi anasema amini tu, Mungu atafanya.
If I go to the phone number, she says, just believe. God will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafanya.
God will do it.
Kwa kule kupenda, kwa kule kuheshimu, kwa kule kupokea, kwa kule kupenda, nikatoa nguvu kungoja,
So because of loving, and because of respecting, and because of receiving, because of loving, I was strengthened to wait.
nikaondokewa na kule kunungunika,
So that murmur went away from me
maana nimeamini mtu wa Mungu.
because I believe the man of God.
Na huwezi kupokea mtu ambaye humpendi,
And you cannot receive somebody you don't love.
mtu ambaye humpendi hata akakuonya jambo huwezi kupokea.
Somebody you don't love. If he wants you of something, you cannot receive it.
Sisi nasi tuliona baraka tulizonazo,
So we saw the blessing that we have
maana tulipokea mahali tunapapenda.
because we received the place that we love.
Ni lipi mwanzilishi angezungumza tuliruke?
Which word did the founder speak that we jumped it?
Kila mmoja anajua hilo ni mwisho.
Everyone knew that. That is the ultimate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia tumeachiwa ndugu zetu hapa, dunia hawaijui,
That's what I'm telling you. We are left with our brothers here. They never know the world.
na ni kweli hiyo kabisa.
And it's very true.
Au wasemaje mzee Ndebo?
Or what are you saying, Elder Rimba?
Kasema kanizungumzie maneno yale pale.
They'll tell you, go and attend for me there.
Haleluya.
Hallelujah.
Umchitaki na jambo,
If you accuse him of something,
nasema enda kanizungumzie pale, maana hawajui ataanza wapi.
then he'll tell you, okay, go and speak for me there. Because they don't know where they begin.
Wao wamelelewa wana wa amani,
They are just knowing the peace.
hawakuzoea vita.
They are not used to fighting.
Hata ukiona anafanya vita, ukimwangalia na ufuate, utaona hii elimu si yake, alikoseshwa na mtu fulani mahali, si bure.
Even if you see him fighting, if you look at him and follow him, you'll find that this doctrine is not coming from him. He's just misguided by somebody.
Amen.
Amen.
Ukafuata na ufuate, anene siasa,
If you pursue that, and you pursue that, that is speaking politics.
si yeye.
No, it's not him. If you follow him, it's not him, there's somebody.
Ukifuata si yeye, kuna mtu pale. Wao hawajui siasa.
They don't know anything about politics.
Amen.
Amen.
Hawajui malumbano, si yao, si yao.
They don't know any arguments. Those are things are not coming from them.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yao. Tulipenda tukaheshimu nyumba hiyo,
So we love and we respected the house.
tukapata imani, hata shida ijeje, hata umasikini uweje, tunaamini Mungu atabariki, hatuna kunungunika.
And we got faith. And whenever problem comes, even if poverty comes, we believe that God will change it. We cannot murmur.
Na kweli tukafikia baraka na mema.
And truly we reach to blessings and all good things.
Leo wasiwasi utoke wapi?
But today, where what is coming from?
Maana hatupendi tena.
Because we no longer love.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yehoshafati akawaambia watu,
That's why Jehoshaphat told the people, because he seen them in the midst of the congregation, they are filled with worries.
maana anawaona katikati ya kusanyiko wamejaa wasiwasi, hawana imani ya kuokoka.
They don't have faith of being saved.
Akawaambia, ndugu zangu, mimi nimelala nikaonyeshwa maono
He told them, my brethren, I have slept and have been shown a vision that truly your faith in God, but Hallelujah.
kwamba mna imani kwa Mungu kweli, lakini Haleluya! Hamuingii kwa kufanikiwa na kwa mema, maana hamuamini manabii.
You are not being successful and to good things because you don't believe in the prophets.
Mumerudi kuwachukia, hamupokei tena wanenayo.
You have begun hating them. You are no longer receiving their word.
Heshima ile mliokuwa nayo
The respect that you had upon them and these prophets, you no longer have it.
kwa manabii hawa hamuna tena. Ndio maana mmejaa wasiwasi, maana hampokei tena, hamtambui tena wanaoyaonya na kuyanena.
That's why you are filled with worries, because you no longer receive again and you're not recognizing anymore the word that they're warning you and they're speaking, because you never had all these worries.
Maana wasiwasi hamko wanao miaka hiyo. Akaamka asubuhi na mapema.
So he woke up early in the morning.
Ukisoma Nyakati wa Pili 20:20, utasoma mwenyewe huko.
If you read the book of 2 Chronicles 20:20, he said, my brethren,
Akasema, ndugu zangu, nimejua kwa nini tunawaombea hampati na kwa nini mumejaa wasiwasi.
I have known why we are praying for you but not receiving it, and why you are filled with worries, even though you have faith in God.
Ijapo imani kwa Mungu mnayo, lakini mbona hamuingii kwa kufanikiwa?
But why is it that you are not prosperous?
Mbona mumejaa wasiwasi?
Why are you filled with worries?
Yale mliokuwa mna imani nayo hata yakija hamtishiki.
The thing that you had faith in, and when they come, you're not scared.
Mnaamini kupona, mnaamini kufaulu, mnaamini Mungu atafanya.
You believe you can be healed. You believe that you'll be successful. You believe that God will do it.
Mbona hamfanikiwi imani hiyo tena?
Then why are you not prosperous in that faith again?
Nimetambua ya kwamba mna imani kweli kwa Mungu, lakini hampendi tena manabii.
I have discovered that truly you have faith in God, but then you no longer love the preachers.
Mmerudi kuwachukia, hamuonyeki tena.
You have begun hating them. You cannot be warned anymore.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakakubali ni kweli Yehoshafati umesema.
They agreed that it is true what Jehoshaphat is saying.
Mwalimu wetu wakakubali ni kweli,
They agreed that whatever our teacher is saying is true.
wakaokoka.
And they were saved.
Sisi nasi turudi.
So we also, let us come back.
Tumewekewa mtumishi pale, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
We have been given a servant of God there. Servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Yeye si mtu wa vita, yeye ni mtu wa amani.
He's not a man of fighting. He's a man of peace.
Ukimpelekea la vita anasema hata hili nalo tuliweke kwa Mungu, hili tuliombee.
If you bring him any word of confusion, even say that even this one, let us put it to God. Let us pray for it.
Wewe wataka kuamulie saa hiyo hiyo, akwambie mtu kama huyu enda gonga, anakuambia hili nalo tuliweke kwa Bwana hili.
You want him to decide for you at that time? That you tell him, such a person, go and hit him. He's saying, let us give it to the Lord.
Unakosa kuamini wewe.
Then you don't believe.
Wataka kujibu tayari saa hiyo, hili enda ukafanye hivi na utete hivi na ufukuze hivi.
Or because you want him to answer at that very time, or go and do this, and go and fight this way, and go and chase him that way.
Akikwambia tuliweka kwa Bwana, unakasirika.
If he tells you, let us put it to the Lord, you are getting annoyed.
Haleluya!
Hallelujah.